Maafisa wa kiusalama nchini Togo wamefanya shambulizi la muigo katika mji mkuu wa Lome, wakijifundisha jinsi ya kunyakua mateka wakati taifa hilo likikumbana na tishio la ugaidi. Togo na majirani wake wa Afrika Magharibi kama vile Ghana, Benin na Ivory Coast wanajiandaa kwa kuongezeka kwa wapiganaji wanaoshiriki katika mizozo ya Kiislamu katika mipaka yao ya kaskazini ya Niger na Burkina Faso.
Le président de la République.
Rais wa Jamhuri na mkuu wa majeshi alituagiza tuchukue hatua zote. Sio kwamba tunatamani ikiwa siku moja itatokea katika nchi yetu tuwapunguzie watu wetu.
On ne le souhaite pas.
Siku ya Alhamisi wiki iliyopita, mkahawa wa Nondundu katika wilaya ya Adidogomé mjini Lome ilishambuliwa na wanamgambo ambao walikuwa wamejihami, ambao walifyatua risasi na kuteka watu mateka. Wakufunzi wawili kutoka shirika la French Gendarmerie Intervention walitazama zoezi hilo. Ilikuwa zoezi la mwigo la kwanza tangu taifa hilo kurekodi shambulizi la kwanza kati ya misururu ya mashambulizi kuanzia Novemba mwaka wa 2021 na mingine minne tangu hapo katika maeneo ya kaskazini ya mpakani.
Zoezi hili linastahili kudumishwa. Leo tuliona, tufuate na hatupaswi baada ya kuondoka kwetu tulisahau juu ya yale uliofunza, yale uliojifunza na labda kungojea yatakayofuata.
Zoezi hilo ni sehemu ya mafunzo kuhusu mbinu spesheli ya kukabiliana na mashambulizi ya kigaidi. Pia inatumia teknolojia ya droni kusaidia kukabili wapiganaji na kuwaokoa mateka. Kulingana na jeshi, taifa hilo lilishambuliwa kati ya mwezi Julai na watu wasiojulikana na kupelekea maafa ya watu kadhaa, huku wengine wakijeruhiwa vibaya.
À cette menace qui aujourd'hui fait la une de notre sous-région.
Uliweza kupunguza, ulifanikiwa kuwaokoa mateka wale ambao hawakuuawa na magaidi.
Aujourd'hui, nous avons vu, nous avons su.
Lakini hii ilitokea katika hali halisi. Tunatumai kutokuwa na waathiriwa wengi kati ya idadi ya watu wetu. Hii inatutaka tuendelee kufanya kazi ili kuwa na uzoefu.
C'est ce que vous avez retenu et attendre peut-être au prochain recyclage.
Serikali ya Togo mwezi uliopita iliongeza hali ya hatari kwa miezi 6 kati ya maeneo ya kaskazini na kukubali muda zaidi kufanya operesheni.
Cet exercice.
Wametumia siku 15 za mafunzo ya manufaa kama ulivyoona kwenye usanisi huu. Hii iliruhusu wafunzwa
Il faudrait pas.
kuthamini uwezo wao, kuwajenga katika uwezo na kupima ukubwa wa kazi ambayo inabaki kufanywa.
Ce que vous avez appris.
Shambulizi la kwanza kutokea nchini Togo ilikuwa mwezi Mei mwaka wa 2022, na huku katika taifa la Benin shambulizi mbaya la kwanza lilitokea mwezi Disemba mwaka uliopita wakati wanajeshi wawili waliuawa karibu na mpaka wa Burkina Faso.
Kama umeona leo, jeshi lako liko tayari kuingilia kati. Bila shaka wako tayari kujitolea kabisa. Ikiwa ni lazima, hatuna shaka kabisa.
Ce qui n'ont pas été.